Wanangu eh?
Rafiki yako mwenyewe.
Oh, Bwana James.
Umependeza.
Za siku bwana.
Safi bwana.
Ah, bwana nimefurahi sana kuonana na wewe.
Inaonekana kwa Yesu la unapendeza sana.
Eh. Ah.
Mpaka nakutamani na mimi ningekuwa kama wewe.
Eti eh? Sasa sio kazi kwa sababu kwa Yesu sio kwamba eti mpaka ulipie. Bwana. Kuokoka ni bure kabisa.
Asante.
Sawa eh?
Aisee, nafurahi sana yani.
Lakini nakumbuka tumesota wote. Lakini Bwana James, ni vema ungefanya maamuzi kwa sababu kwa Yesu ni kuzuri. Tazama mimi toka tumeacha zile shughuli zetu na nimepata nyumba hii hapa. Umeona hapa ndio nyumbani, najua hujawahi. Ndiyo.
Ndo hapa.
Eh. Na hapa tunapofika waliokutambua haraka ni mabinti zangu.
Jamani.
Kumbe wanakufahamu sana.
Huwa anapita mara nyingi sana hii njia.
Eti eh? Ndio, ndio. Karibu sana.
Asante.
Uko tayari kabisa.
Hakika naona bora na mimi nifanyie maombi niokoke.
Eti? Eti mabinti zangu. Kwa sababu wanasema mtumishi wa Mungu huduma anafanya popote, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo uko tayari kabisa kupokea.
Niombeeni tu.
Sawa eh? Hapa nafikiri tunaweza tukaanza kumuombea moja kwa moja. Binti zangu, naomba tumuombee afu baadaye tumsindikize na wimbo mzuri kabisa, sawa eh? Haya. Bwana, tunaomba umjalie huyu mtu aweze kuwa mpya kabisa, ameondokana na maisha ya tabu na shida hizi za hapa duniani. Mungu wetu, tunaomba umsimamie na kutenda miujiza yako mtu huyu akabadilika. Bwana, mjalie kijana huyu Bwana, muondolee moyo wa tamaa, tenda miujiza kwa kijana huyu, kijana ambaye amepitia mambo magumu sana Mungu. Kijana huyu aweze kuwa chombo kipya, ondoa moyo wa tamaa. Tunashukuru Bwana kwa sababu utakwenda kutenda. Wetu tunaomba umsimamie mpiga wetu, tunaomba umsimamie kijana huyu aweze kuwa chombo kipya, ondoa moyo wa tamaa, funga naenda kinyume na ila za shetani Bwana, kupitia jina la mwanao Yesu Kristo tukiomba na kushukuru, amen. Mtumishi, ina maana haukuwepo hapa?
Pita mwanamke mmoja hapa suruali zinadondoka.
Shut up! Pepo mchafu, toka! Unaongea maneno gani hayo mbele ya mabinti zangu? Eh?
Nisamehe mtumishi.
Eh?
Nisamehe.
Mabinti zangu. I see. Pepo huyu. Kazi ya kumbadilisha huyu kijana binadamu hakuna anayeiweza ila ni Mungu peke yake. Sawa? Sasa naomba tumsindikize ili Mungu aweze kutenda miujiza ndani ya maisha yake huyu kijana. Sawa? Sawa sawa. Simama mwenyewe Bwana. Naamini hapa umeshakuwa chombo kipya. Sawa?
Ndio.
Bwana James, jitahidi sana siku za Jumapili kufika ibadani kanisani kwetu pale.
Ndio. Nitafika.
Na natambua unapaelewa sana TAG eh?
Ndio.
Fika bwana, ubadilike ndugu yangu.
Asante.
Kwa Yesu kuna raha.
Nimeona.
Sisi tulio ndani ya Yesu hatuna hofu tena. Sawa eh? Wala hatuna mashaka.